Hela ipelekwi, kila mtu analalamika barabara hapa, unakuta mabarabara yameandikwa mengi. Nendeni mkasome Randama, una kilomita 1, una kilomita 2, una kilomita 3. Sasa barabara ya kilomita 200 unapewa kilomita 1 na unapiga makofi, tumepata barabara.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Mdee dada yangu, nataka nimpe taarifa tu kwamba serikali imenikamilishia barabara ya kilomita 67 kwa lami nzuri na sasa hivi wanaanza kunifungia taa.
Usipotezee muda bwana, sisi tunazungumza.
Mheshimiwa Halima, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa, hivi vitu cheap hivi ndio vinakuwa vinaangamiza taifa. Mimi nazungumza katika broad aspect. Ndio maana sijakaa hapa nikazungumza barabara za Kawe. Sababu tunazungumza masuala ya kitaifa. Nchi hii inahitaji barabara. Tumetunga sheria ili fedha za wananchi kupitia kununua mafuta ziweze kusaidia kurudisha maendeleo kwao. Fedha zinakatwa, zinakusanywa na TRA, anabaki nazo Mwigulu Nchemba pale wizara ya fedha. Zinafanya nini? Labda mtuambie kuna matumizi mengine ya ziada ambayo bunge halijui. Sababu kama bunge tunasema tunakusanya trilioni 44, tunakusanya trilioni 46 kwenda kutekeleza mipango ya maendeleo, mnatuambia zimekusanywa, ikija kwenye utekelezaji asilimia 20, mnapeleka wapi hela? Mtujibu. Sijakaa tunapoteza muda hapa, fedha zinakusanywa zinaishia mifukoni kwa watu. Lazima mtupe majibu ya mantiki. Hilo la kwanza. La pili, wakandarasi wazawa. Ukiangalia mwaka 2018 wazawa walipata kazi 18-19, kazi ya thamani ya bilioni 187. Wa kigeni wakapata kazi ya thamani ya bilioni 591. Mwaka 22-23 wazawa wakapata kazi ya bilioni 42. Wageni wakapata kazi ya thamani ya trilioni 5.532. Mheshimiwa, ukiangalia barabara zetu, hatuzungumzi hivi kilomita 1 sijui vibarabara vya vumbi, hizi kazi za njanja, tunazungumza za mabilioni. Chinese companies more than 80%. Nendeni kwenye Randama muangalie hizi trilioni 5.5 zingebaki kwa wakandarasi wetu wazawa ama tuwawezeshe, tungefika wapi? Hivi kuna kampuni ya Kitanzania ya wakandarasi ina ubavu wa kwenda China na kupewa kazi? Mheshimiwa, nimeangalia airport zetu tunazojenga. Tunajenga viwanja vya ndege 15. Miradi mitatu bado kandarasi hazijapatikana. Mradi mmoja ndio ule jamaa anaitwa Mayongo Construction ambaye amejenga Geita. Miradi 11 yote ya kigeni. Yaani wakati yule aliyejenga Geita ameambulia bilioni zake 59 za kandarasi, Chinese companies bilioni 880, viwanja 15 vya ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii nchi yetu tena nilikuwa naangalia makandarasi waliosajiliwa wako 13,000. Kuna mfuko wa kusaidia wakandarasi ambao wana uwezo duni, tuseme wana uwezo duni. Eti wizara imetenga mfuko shilingi bilioni 4. Yaani mfuko maalum wa kusaidia wakandarasi wa Tanzania ambao labda wana uwezo wote mwingine isipokuwa pesa, shilingi bilioni 4. What a shame. Mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna wa kuibadilisha hii nchi zaidi ya sisi wenyewe. Tunasomesha watoto wetu, tunasomesha vijana wetu.
Wakawe na hizi taaluma za ujenzi na majenzi. Tutumie akili zaidi, tusaidie taifa hili. Nashukuru Mheshimiwa.